Swali kubwa la mashabiki ni wa Harmonize juu ya lile bango ambalo pia liko pale Manyanya, Kinondoni.
Say for now.
Nani ameliweka lile bango pale?
Myself, me.
Okay.
Mimi hapa 100%, and I spent it 12 million, kama milioni 10, and it's gonna be there for almost 6 months. And the reason, if you ask me the reason, like our situation is very crazy, but I believe kama Mwenyezi Mungu atatokea tuka pamoja, it's gonna be one of the most inspirational relationship. Kuona mimi and her, we're getting back together, and just something I wish, you understand, because I know when I look at the situation, naona kabisa the situation was so horrible, but I just thank God wote tumekuwa wazima and it's the past, and we're going to inspire a lot of people, you understand, kwamba kama walishai kufight ikawa hivi ikawa hivi, na sisi tuko pamoja. A lot of generation on the street ambao wanatutazama kama vioo, ita inspire, lakini pia itaenda kuwafundisha watu kwamba when it's come to lovers fighting, so you better be quiet, kwa sababu anything is possible. So I real, real wish her to come back, and I pray to God every day because like I cannot pretend, like no matter how I am, but I just came from ghetto and I know binadamu nishai kumkosea mama, nikamkosea baba, come back and naomba msamaha, nishakosea marafiki mtaani. Kwa nini shida kumwomba msamaha mtu ambaye somebody I love? Nitakuwa nashindana na nitakuwa nashindana na moyo wangu. I can't do that shit, you understand? That's why I'm here louder and to say this, like, okay, I know that I did it wrong to her, I did it wrong to her family, I did wrong to everybody, mpaka naamini hata familia yangu mimi mwenyewe nilikosea. So I'm just human being. Sometimes I do wrong, sometimes napatia, but all I need for now is just her to come back. Yeah, that's all I can say for tonight.
Okay, kuna
Sawa, kwenye kitu ambacho umekifanya leo cha kutoa tuzo, umefanya dedicate kwa ndugu yako Diamondplatnumz.
Kuhusiana na tuzo za
Watu watajiuliza maswali mengi, kwa nini umeamua kufanya vile?
Well, unajua hamna kitu kizuri kama kujua nafasi yako. You understand? Kujua nafasi yako kwenye nchi ni kitu kizuri sana. So unaona kabisa ni mtu ambaye anajua nafasi yake, kwamba anajua kwamba amefanya hichi, amefanya hichi. Alifanya pakawa msanii anaitwa huyu, msanii anaitwa huyu. Umeona bana, mwenyewe anajua. Na ndio maana alivyokuja na swala la tuzo kutaka kushiriki. So it means kwamba he deserve better. So of course serikali nipongeze sana kwa kutengeneza tuzo ya heshima kumpatia yeye pamoja na kina Bi Kidude. I don't want to say this, sisemi hapa kwa sababu labda kuna waandishi wa habari, lakini inawezekana bila yeye msingenifahamu mimi. You understand? Even though yeye kuna watu walimfanya akawa yeye, lakini I'm talking about me and him, our situation. So we are families. Unajua hizi tuzo zinaenda mbali sana, you understand? So zinaenda mataifa nje wanaangalia. So hata watu wa mataifa nje wakiona hivyo, like we win the award and we dedicate each other, is very good, you understand? Unaona kabisa kwamba okay, Tanzania music industry is growing up, alafu pia wana ushirikiano, wanapendana. Mitafaruku kaongea nini kafanya hivi, muda mwingine inakuwa ni kuchangamsha gang tu. So kishaona kabisa kwamba hii sio level yake, umeona bana, na mwenyewe ametambua kabisa kwamba I think I deserve more than this, you understand? Amejitoa kwenye tuzo, lakini hiyo haiwezi kuwa sababu ya sisi kuto ku appreciate uwepo wake ambapo alikuwa wakati anashindania, wakati ambao alikuwepo kwenye music industry ya Tanzania kabla hajaamua kufunga virago kwenda kushindana na Wanigeria au watu wengine wa mataifa mengine. So ile tuzo ni kama we wish him all the best. Umeona bana, mawazo yake ni mazuri na ni makubwa. Of course wasanii wengine walikuwa bado labda hawajaanza, hawajawaza hicho kitu. So as taifa, let's wish him all the best. Lakini na watu wengine ambao wamepata tuzo za heshima, ukiangalia pale kama alivyo marehemu Ruge amefariki, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, amsaidie. Lakini pia Bi Kidude pia naye hatuko naye, if I'm not mistake, I'm not really sure about it, correct me if I'm wrong. Lakini pia tunamwombea kama yuko mzima, basi inshallah Mwenyezi Mungu amjalie uzima, lakini pia kama ametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu amjalie. So na hata yeye bro ambaye ameamua kuvuka mipaka kwenda kupigania tuzo za nje, kuachana hizi za Kitanzania ambazo kwa namna moja ama nyingine ana sababu zake za kimsingi, we need to respect that. So we wish him all the best. That's why nikadedicate tunzo kwake, ikampe moyo na nguvu ya kwenda kupambana zaidi tuzo za Tanzania, akiwa anaamini kabisa kuna watu wengine hapa Tanzania wanazichukua hizo tuzo wamewaacha. Yeah.
na pia next.